Naitwa Abdi Daib. Mimi ni mmoja wa waniaji wa viti vya bunge hapa Changamwe kwa tikiti ya Jubilee katika mrengo wa Azimio la Umoja. Hapa Changamwe kuna viongozi ambayo wao hawana neno amani katika vocabulary yao, hawajui neno amani. Wao siku zote wamebobea katika kufanya ghasia, kufanya fujo, ndio maslahi yao ipatikane. Tarehe 31 tulivamiwa hapa ofisini na vijana zaidi ya 20. Wana mapanga na wana mawe na silaha ingine. Wanakuja wanasema Changamwe ni Simba tu, hakuna mwingine. Hawa wanaoongea namna hiyo ni vijana maskini ambayo walipewa mapeni kidogo, wakapatiwa madawa ya kulevya na kutumwa sehemu kama hii. Jana usiku tena muda wa saa 9 usiku walikuja takriban vijana 50, wakawa maneno ambayo wanayatamka ni yale yale ambayo walitamka tarehe 31 ya kuwa Changamwe hawatambui mwingine yoyote ila Simba. Hii ni ishara mbaya, ni hali mbaya. Hawa vijana wana mapanga, wana silaha ingine, crude weapons, na mawe na nini na nini. Walitishia yule askari yuko hapo mpaka akakimbia, akaamsha kiateka, wakaweza kupiga nduru baada ya hawa kuharibu banners yetu na vitu vingine na hata mlango ile ya chuma kukatakata na panga. Waliweza kuondoka hapa. Na sisi leo asubuhi tulipofika, kitu ya kwanza tulifanya ni kwenda kuripoti kwa ofisa ya usalama. Tulipeleka hiyo ripoti Changamwe Police Station, kwa sababu hata ile ya 31st tulipeleka hiyo kijana ambaye alishikwa, tulimpeleka pale na tuko na OB namba hiyo pia. Tungependa idara ya usalama wasipuuze hii matatizo ambayo yanaendelea. Haya changamoto ambayo tunaiona saa hii, hii inaweza kuja kuwa vita kubwa sana endapo itawachwa bila kushughulikiwa. Hakuna yeyote ambayo yuko juu ya sheria. Hata kama yeye alikuwa mbunge jana, hamaanishi kwamba anaweza kutumia vijana wetu vibaya kuleta utovu ya usalama na aweze kuepuka na hiyo maneno hivyo hivyo. Sisi tunaomba watu wa maofisa wa polisi. Leo nimekaa chini na DCC wetu Changamwe, nimekaa chini kadhalika na OCPD na mkubwa wa kitengo ya APs, na niliwapa hiyo habari na walisema wataifatizia kuhakikisha kwamba haki imetendeka.
Naitwa Joshua Juma, mimi ndio kampena wa Mheshimiwa Daib. Lakini yale tumeona wiki jana mpaka wa leo, tumeona kuna wengine wanapangia watu mabaya. Tulipoenda sehemu za Chani Dunganusu, mmoja wetu wa security alipigwa panga kwa mgongo. Lakini kwa vile sisi ni watu wa amani, tulituliza, tukamwambia kijana tulia, tukamregesha. Tulipotoka hapo tukienda mbele, tukafuatwa tena na vijana karibu 20. Tunaambiwa hapa ni sehemu ya simba. Sasa sijui kama kuna simba wengine anakaa huko anauma watu, sijui anafanya watu nini, ukatuelewi. Lakini sisi tunaomba amani, amani kwa vijana wetu, kwa sababu ule aliye anawatuma hakuna siku hata amewaita amewapatia kazi. Idleness ndio inafanya vijana wetu wanafanya mambo kama hii. Kwa hivyo timu yetu tunaomba vijana watulie, Mheshimiwa Daib atakapoingia ofisini watapata ajira. Kwa hivyo sisi tunaomba wenye wamehusika kama security, OCS, OCPD na wengine nao, Tujue mwenye umbwa ni nani, kwa sababu umbwa hawezi bweka bure. Hii wakati tumefika, tunataka mheshimiwa wetu pia apatiwe usalama, kwa sababu mahali tunaenda, tunaenda kwa wakati mgumu. Kama kawaida huwa tukienda kwa election, mnajua Kenya vile vijana wanatumiwa. Kwa hivyo vijana wetu tunawaomba tudumishe amani, siku ya kura tupige kura, turudi kwa manyumba after election, tuongee na mandugu zetu. Kama mtu atafanikiwa apate biashara, apate kazi, tuendelee, Kenya iendelee mbele. After election we still need each other. Kwa hivyo tudumishe amani wakati wa kufika, wakati ikifika, wakati wa sasa kuvuna, turudi ofisini hapa, tukae, tupange vile tutaendelea na maisha yetu. Asanteni sana.
Naitwa Charles Waweru, mimi ndio personal assistant wa Mheshimiwa Abdi Daib wa Changamwe Jubilee Party. Na jana tulikuwa sehemu za Airport Ward tukifanya door to door yetu. Tulipatia sehemu inaitwa Pambaroho, na katika ile harakati ya msafara mimi kubaki nyuma ili kuongoza kuhakikisha kila mtu amesonga mbele, nilipata kama kuna vijana nyuma yangu walipata kufanya ile sweep, kumpiga mtu sweep hivi, na nikapata kuanguka kwa zile barabara hiyo kabro, na kuanguka kwa bahati mbaya nikafanya mkono nikafanya dislocation na fracture, avulsion fracture, na tumeweza nipata matibabu ya first aid pale Bomo Hospital, lakini nahitaji fanya surgery kwa sababu naifaa kuwekwa screws na metal plates. Tumeweza kuweka ripoti kwa polisi kwa sababu baadhi ya wale vijana waliofanya hiyo kitendo niliwapata kuona wakikimbia nyuma pamoja na wenzangu wa wale secret team yetu. So we are going to make a follow up tuhakikisha kwamba ameshikwa.